Kuabudiwa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sikilizeni wanangu, nimalize neno hili kwamba maisha yako yanashikiliwa na Mungu tu. Agano la Mungu na wewe ni thabiti, ni agano halisia. Usipoteze mwelekeo, muujiza wako upo. Usipoteze mwelekeo, Mungu anakukusudia mema kwa maisha yako. Usipoteze mwelekeo, Mungu anakusudia mambo makubwa kwa maisha yako. Israeli walipopoteza mwelekeo, wakapishana na matendo makuu ya Mungu. Usipishane na matendo makuu ya Mungu. Katika ile Kutoka 34 mstari wa 10 mpaka 17 utaona jinsi ambavyo Mungu aliweza kufanya mambo makubwa, na aliahidi kufanya mambo makubwa, na aliwaonya wasishikamane na mataifa ili kuwaepushia mitego mbalimbali. Na wakati mwingine niwaombeni wanangu, neno hili najua kuna watu wanaoshirikiana nao huko, lakini angalia makundi unaoshirikiana nayo ni namna gani. Kuna wengine unafanya nao biashara, lakini mioyo yao ni mtego na tanzi kwako. Maisha yao ni tanzi kwako. Unapoona mazingira hayo, shituka mara moja, maana wanaweza kukutumbukiza kwenye miungu mingine badala ya wewe kuwaleta kwa Yesu, wakakupeleka kwenye miungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe, angalia uko kazini, ofisini kwako, mitaani. Maana kuna washirika wameokoka, lakini wameambatana na wapagani, ile ni mwisho mwanzo. Hana urafiki na mshirika mwenzake aliyeokoka hata moja. Yeye urafiki wake na ushirika wake ni mpagani, mpagani. Asubuhi yuko naye, mchana yuko naye, jioni yuko naye, na wala hana lengo la kumshuhudia, kumleta kwa Yesu. Mambo yanayoendelea huko ni mabovu tu. Jiepushe kwenye mtego huu, epukana na miungu hiyo, itakunasa, utatumbukizwa kuabudu miungu ya Waamori, utatumbukizwa kuabudu miungu ya Wagirgashi, utatumbukizwa kuabudu miungu ya kigeni badala ya Mungu aliye hai. Sikiliza, Biblia inasema Mfalme Ahabu alipopoteza mwelekeo, mke wake akamshawishi kuabudu miungu ya Baali, miungu ya Baali. Na ndio ile miungu ambayo Eliya alikasirika akaiua, akaikatakata, na wale manabii wa Baali akawakamata, akawaua wote. Yezebeli mke wa Ahabu akasema, sitakula wala kunywa mpaka nimemuua Eliya, kwa sababu ameharibu mtandao wangu. Mtandao wa kuzimu lazima uharibiwe, mtandao wa kigiza lazima uharibiwe, mtandao wa shetani lazima uharibiwe. Na wewe lazima chukua hatua ya kuharibu mitandao ya kutokuwa na ushirika wa karibu, mpaka basi siri zako zote ziko na wapagani na mataifa, mambo yako yote yako na wapagani na mataifa, na ushauri wako ni wapagani na mataifa. Hata siku moja kusema yuko baba mchungaji na mama mchungaji nikaombe ushauri, hata siku moja. Lakini ushauri unaopata ni wa wapagani na wa mataifa kila dakika. Na ndio maana maisha yako wakati mwingine hayaeleweki ya wokovu, kama umeokoka au hujaokoka. Naomba onyesha wokovu wa Yesu Kristo kwenye maisha yako. Ondoka kwenye miungu, achana na miungu, ibomoe miungu, iharibu miungu, abaki Yesu Kristo kwenye maisha yako. Kama unakuwa na urafiki hao wa kibiashara, wa kidini, wa kidini, lakini wewe uchukue nafasi ya kuwaleta kwa Yesu, ya kuambia neno la Mungu kila saa na kila wakati, kuliko wao wakakuzidia masipidi ya mwisho yote. Wanasema chanzo cha imani ni kusikia. Karibu unasikia inatoka kwa yule, lingine kwa yule, lingine, mwisho yote yanakuondoa kwenye mstari wa mahusiano yako na Mungu. Jilinde, Mungu amekutoa mbali. Mtazame jirani wako. Joshua sura ile 24, kitabu cha Joshua sura 24. Yoshua anawasa watu, anasema chagueni mtakayemtumikia, kama ni Mungu au ni miungu. Mpendwa, chagua kumtumikia Mungu. Kwenye miungu hakuna faida, kwa Mungu kuna faida. Kwenye miungu hakuna chochote, kwa Mungu wetu anaitwa Jehova kuna kila kitu. Lakini Ufunuo 22:7 na ule mstari wa 10 mpaka 15, Yesu anasema tazama naja upesi, tazama naja upesi, na ujira wangu kwa mkononi mwangu kumlipa kila moja sawasawa na matendo yake na maisha yake. Na usiambatanishe maisha yako na miungu. Jali Mungu, Kwenye daftari yako namba moja, andika moja. Andika moja. Umeandika moja. Alafu andika namba zinazofuata. Zozote unazotaka wewe. Andika namba zinazofuata baada ya kuandika moja. Usiandike tena moja, uandike namba zingine nje ya moja. Usiandike nyingi tu, zifikishe 10. Zifikishe 10. Nataka nimalize hapa. Nikuombee. Ni faida kubwa. Amina. Kama hiyo hesabu uliyoandika hapo, kama si umeishaandika tuma. Zinazofuata umezisoma. Umezisoma zinahitaji utulivu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio faida ambayo utaipata kubwa ukimweka Mungu namba moja, alafu hizo namba zingine zinazofuata maana yake ni nini? Ni faida, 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 ni faida. Kila kona wewe utakuwa juu, hautakuwa chini, maana hizo namba zimekufanya uwe juu, zimekuinua. Hiyo hesabu ulionayo hapo imekuinua, imeinuka juu. Jamani, amina. Mweke Yesu awe namba moja kwenye maisha yako, alafu mambo mengine yote Bwana atakuinua juu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine mtazidishiwa. Jamani, amina. Jamani, amina. Si umeweka Mungu namba moja, unamtafuta na haki yake. Sasa hizo namba zingine zote zinasema huku ndiko kuzidishiwa. Mungu awe namba moja. Mshike mkono jirani yako, alafu simama naye, mwambie Mungu awe namba moja kwenye maisha yako. Ondoa miungu ya kigeni moyoni mwako. Bomoa miungu ya kigeni maishani mwako. Teketeza miungu ya kigeni moyoni mwako. Abaki Mungu kwako, awe kila kitu kwako. Jamani, haleluya. Mungu akiwa kila kitu anaogofya, yuko juu ya nguvu zote. Haleluya. Jamani, haleluya. Kuna sababu ya kurudi kule ulikotoka. Hakuna mema, mema yako kwa Kristo Yesu. Mema yako wewe kushikamana na Mungu aliyekuokoa. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, namjua. Haleluya. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba,
Oh.
aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ni wakati wa utulivu sana kwenda kumtaka Mungu na nguvu zake. Tulie, funika macho yako, angalia moyoni mwako, kama hiyo namba uliyokuwa unaiandika na zile namba zingine kufuata, ndivyo uhalisia ulivyo ndani ya moyo wako. Naweza ukasema kwa kinywa na baada ya kuokoka, lazima ufike mahali ujiangalie kwamba je, unautiisha mwili na umeutiisha, umeusulubisha. Biblia inasema, Paulo anasema